Leo tutasoma hukumu nyingine katika hukumu za nuni sakina na tanwin ambayo kwamba yaitwa al-iqlab. Wenyewe wanasema al-qalbu ni afsah kuliko iqlab. Al-iqlab. Tufahamu kwa hizi tushazisoma, tutajaribu kuzirudia ili kusudi tuweze kuzifahamu vizuri vizuri zaidi na tuweze kujua namna ya kuzifanya nini, ya kuzitekeleza. Utekelezaji wa iqlab, tatbiqatul iqlab. Sawa? Tumesema lugha al-iqlabu ni kubadilisha kitu, kugeuza kitu, kugeuza. Lugha iqlabu lugha ni kugeuza, kugeuza. Yaani kitu kilikuwa hichi kikageuzwa ikawa chengine, ndio maana ya iqlab katika lugha. Ama katika istilahi ya ilmu hii ya tajwid ni yaitwa qalbu nuni asakina, ni qalbu nuni asakina au tanwin inda alba'i, inda alba'i miman, miman mukhfatan bighunna, bighunna. Hii ndio taarifu yake. Taarifu manake ni taarifa yake au ni definition yake au ni maelezo yake, ama kuifahamu nini al-iqlab. Qalbu nuni asakina au tanwin inda alba'i miman mukhfatan bighunna. Sasa muhimu zaidi sisi ambao kwamba tunapahitajia ni vipi tutaweza kuitekeleza hukumu hii. Muhimu zaidi nini? Vipi tutaweza kuitekeleza hii ni hukumu ya iqlab. Tushafahamu kuwa waibadilisha badala ya nuni sakina au tanwin, unaibadilisha unaifanya mim, miman mukhfa, unaitia mimu badala ya nuni au nuni sakina au tanwin, unaibadilisha unaifanya mimu ambayo kwamba ina ghunna ndani yake. Sasa vipi tutaweza kuitekeleza? Vipi tutaweza kuisoma Qur'ani tunapambana na hukumu hii ambayo kwamba harufu yake ni moja tu? Hii hukumu hii rahisi, harufu yake ni ngapi? Moja, nayo ni nini? Harufu yake ni hii, inaitwa ba. Nuni sakina tanwini ikipambana na nini? Na ba, kazi yake kwisha. Hakuna harufu nyingi kama zile idhari, harufu zake ni sita, sio? Na idghamu herufu zake ni sita, lakini hii harufu yake ni moja, rahisi. Haya, wakati inapopambana nuni sakina na be, mfano min ba'd, min ba'd, hapa kuna nuni sakina hii hapa ambayo kama ina sakna, na hapa kuna be. Hapa tutabadilisha, badala ya kusema min ba'd tutabadilisha hii ni nuni, tutasema mim ba'd, mim, lakini pamoja na kuzingatia kitu kimoja ambacho ni muhimu, nacho nini? Ghunna. Ghunna, ile mvumo ule unaotoka kwenye pua. Mim ba'd, mim ba'd. Haya, hii ni mfano wa tanwini, mfano sami'un basir. Hii ni mfano wa nuni sakina, tanwin. Na napenda hapa niandike vile kwa mujibu zile zinavyokuwa. Hizi zinakuwa zinapishana katika club, haziwi sawa sawa kama idhari, zinapishana. Hii ndiyo nini, hukumu gani inaitwa iqlab. Wakati ikipambana na tanwini, mfano sami'un basir, sami'un, sami'un, sami'un basir. Hii nini, harufu gani? Ahsant, hii ni harufu ya be. Na afwan, hii hapa kawaida huondoshwa hii ikaandikwa nini? Mim. Na hapo ondoshwa hii mim, tanwini ya pili ikaandikwa nini? Mim. Ukiona tanwini imetangamanishwa na mim, ujue rahisi sana katika mswafu. Ukifungua tanwin au dhumma, badala ziweke dhumma mbili, inawekwa fatha na mim, dhumma na mim, kasri na mim. Rahisi. Hiyo ni hukumu gani? Iqlab. Umeona, iqlab ni hukumu moja Nyepesi sana kuitambua. Umefahamu Muhammad? Ni nyepesi sana kuitambua. Sasa wakati wote utakapokuona nuni ya sakna ambayo ni hii ikapambana na be, ujue hapa hakuna tena cha nuni, hapo ni nini? Mimu. Utasema mim mim, utaongeza na ghunna mim ba'd. Tanwini ikipambana na be, hakuna cha tanwini hapo, utabadilisha ufanye nini? Mimu, ambayo kama utaitia pamoja na ghunna utasema sami'um sami'um. Ona mimu sami'um basir. Kazi nyepesi. Naomba mifano kutoka kwenu. Nani ambaye kwamba atakuwa na mifano ya iqlab? Naam. Naam, nani anayo mifano mingine? Naam. Nuni sakina na be. Khabirum, hiyo ni tanwini, sawa. Asante. Khabirun bima ta'malun, ndio iko katika Qur'ani. Khabirun bima ta'malun. Khabirun. Hapa tutaandika vipi? Sheikh Abubakar, tutaandika dhuma moja kisha na tutatia nini na mimu badala dhuma mbili, kisha baadaye hapa ni basira. Khabirun bima ta'maluna, bima ta'malun, khabirun bima ta'malun. Utaisomaje? Nani ambaye waweza kujaribu nimsikilize akisoma? Utasoma vipi hapa? Khamis, utasomaje Khamis? Ahsant, khabirun bima ta'malun. Nafikiri kazi ya iqlabi si ngumu wala si haina uzito wote. Na nataka tena mfano mmoja wa nuni sakina na be. Hii ni tanwini, eh? Min baadi tayari iko amburika. Ahsant. Tasoma vipi? An asili yake ni hiyo hivi, kisha ndio be. Lakini tutaandikaje hapo? Tutatoa hii ni sakna, tutafanya nini? Tutatia kimimu kidogo, kisha tutabadilisha badala ya nuni sakina tutafanya nini? Mim. Tutasema nani ataisoma hii aitekeleze? Mzee wangu, hebu itekeleze. Amburika, ha? Ahsant, shukran. Naona watu wamefahamu na nyote mmeelewa. Hii ni somo lepesi, iqlabu katika ahkami au hukumu ya nuni asakina wa tanwini. Hii ndio nyepesi zaidi kwa sababu haina mambo mingi. Sawa, inshallah mpaka hapa tu, muhimu zaidi tusome, tuitekeleze, tu practice, ndio tutazidi kuweza kuifahamu nini hukumu hii na namna gani ya kuweza kuitekeleza. Taraji kila kitu chiko sawa. Inshallah mpaka kesho inshallah tutaendelea tena mbele. Shukran jazilan.